Mechi ya leo vijana wameperform vizuri, wamecheza kwa kiwango kikubwa. Kila sekta tulijaribu kuikaba kila sekta.
Ndio.
Na tulikuwa hitaji letu tulikuwa tunahitaji tupate goli moja ili ziwe 9 kiasi kwamba maneno yetu yatimie.
Mpo kileleni sasa.
Sasa hizi tumeshikilia ubingwa kwa sasa.
Sasa hayo mabao 8 wewe unazungumziaje? Kwamba ulikuwa unahitaji zaidi ya hapo?
Zaidi hapo ilikuwa inahitajika bao moja ili afikie 9 tutimize maneno yetu ya mwanzo, kwa sababu walicheka sana kipindi tumefungwa na bao.
Nini ambacho kinakupa kiburi kwamba ionekane sasa kwamba itakiwa tena bao 9 hapa?
Vijana kwanza wamecheza mpira mzuri, professional player wamecheza mpira mzuri, nashukuru Mungu, na wameweza kuperform vizuri.
Aha. Aha.
Na magoli waliokosa mwanzo walikosa magoli mengi na magoli mazuri sana.
Unamzungumziaje Kagere katika kipindi cha kwanza? Maana kuna goli nyingi amekosa pale.
Mpira siku zote mtu anapoanza siku zote dakika mpira jinsi kadri mchezo unavyozidi kwenda mtu anazidi kuchanganya. Ndio maana aligundua makosa yake, kipindi cha pili karekebisha, kapata hat-trick. Ni jambo la kushukuru timu kutoa hat-trick mbili si mchezo mzee.
Natambua unajua sana mpira.
Ndio.
Unafikiri wapi alikosea Coastal Union?
Coastal Union alichokosea kwanza, alichokosea beki kwanza wamejichanganya na golikipa hakuwa bora katika mchezo wa leo.
Endapo leo ungekuwa umepewa kikosi cha Coastal Union kama kinacheza kwamba naam, unafikiri nini ambacho ungekifanya pale hasa baada ya kupigwa bao la pili?
Ndio. Kwanza mwenye nguvu mpe. Mwenye nguvu mpe, kutokana na Simba ina wachezaji wengi wazuri na wachezaji wanaoelewa mpira wa wachezaji wa kimataifa wengi wazuri. Kwa hiyo sawa, sahihi kupigwa ilikuwa ni sahihi kutokana na uwekezaji. Uwekezaji nao umechangia pale.
Mnahitaji pointi 12.
Sisi tuna lengo letu, tunamaliza bado mechi 4, tunataka tukabidhiwe siku tarehe 23 kombe letu. Tunapocheza na Sevilla tunahitaji kombe letu. Pavadi ni mimi kanivutia sana, Buota Bwalya kanivutia sana, Chisala kanivutia sana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwanza wana uzoefu wa kimataifa muda mrefu na wanacheza vizuri. Kiukweli pale ni vitu vidogo vya kurekebisha, tuweke sawa. Kama alivyokuwa amesema Patrick Aussems, inahitajika beki mbili, kiungo mkabaji mmoja, mshambuliaji mmoja.
Katika kuimarisha kikosi wachezaji wa ndani, unafikiri nani ambaye ungependa sajiliwe na Simba?
Ndio. Wachezaji wa ndani.
Naam.
Kuna huyu mchezaji, kuna kwanza Salimu Aye, mimi nimeona yuko vizuri sana. Angekaa pale pangekaa vizuri kwa mchezaji wa ndani. Angekuja angekaa na huyu bwana nani huyu mtoto kutoka Mwadui, na ilikuwa vizuri sana. Jina lake kidogo limenitoka.
Mi upande wa mimi kwangu mi hapa ni furaha sana.
Sawa sawa.
Unaona? Ni furaha sana na nampongeza Kagere leo amekamilisha magoli 20. Unaona? Hamna mengi ya kuongea ila mimi na furaha sana, na upande wa saizi naelewa zilizobakia ni pointi ni mechi ngapi hizo mechi 7 tumalizie, ila saizi tukicheza 3 watukabidhi kombe tu.
Shabiki wa Yanga huyu. Naam, unazungumzaje mechi ya Simba leo ndugu yangu?
Mechi ya Simba kimsingi wamejitahidi, wameshinda. Hatuwezi kuwa na maneno mengi sana kwa sababu wamejituma, wamecheza vizuri, wameshinda magoli ya kutosha.
Kwa hiyo unazungumziaje nafasi ya ubingwa kwa Yanga? Ipo?
Kiukweli tukiacha ushabiki, tukizungumza ukweli kwamba nafasi ya ubingwa kwa Yanga nafasi ndogo. Wenye uwezekano mkubwa kuwa mabingwa ni Simba kwa mwaka huu. Nafikiri natoa nafasi ya Yanga kujipanga kwa mwaka unaofuata. Wajua wamekosea wapi, wanatakiwa waboreshe wapi.
Naam. Ukiangalia kikosi cha Simba na hata kama watakuwa wanakwenda kabingwa mwakani au mwaka kesho kutwa, unaizungumziaje hilo mwanangu, kwamba wana nafasi tena hiyo? Kwamba kaonyesha maajabu tena kama alivyoonyesha mwaka huu?
Kimsingi mwaka huu sidhani kama ameonyesha maajabu. Maajabu tutegemea wafike finali, isipokuwa kama anataka afike mbali waboreshe zaidi timu, waongeze washambuliaji, waongeze na watu ambao wanaweza ka defend kule nyuma na katikati.
Kwa nini unasema hawajaonyesha maajabu na wakati tayari washawabeba na nyie Yanga katika nafasi zile nne?
Hatuwezi kusema maajabu kwa sababu wamesha robo finali, sio maajabu. Tutegemea wafike finali ndio tungesema maajabu kwa Tanzania.
Lakini kwamba kufika robo finali ni kitu ambacho katika klabu bingwa Afrika ni kitu ambacho cha kushangaza, kwa sababu ni timu ni muda mrefu sana hatujafika hatua hiyo.
Sio cha kushangaza kwa sababu ukizingatia kwamba resources waliowekeza au rasilimali walizowekeza ni kubwa kuliko walipofika. Kwa hiyo mimi sioni kama ni ajabu, kwa sababu wanatumia gharama nyingi kulipa mishahara na kuendesha timu mabilioni kwa mabilioni, lakini walipofika bado sio pakubwa sana. Tutegemea wafike labda finali au nusu finali.
Lakini wameshazungumza kwa malengo yao hayakuwa hayo, na imefikia hatua kwamba wameshafika hapo zaidi ya wakati ni mahali ambapo hakutegemea wao. Okay, tuachane na hilo. Hebu tuzungumzie kikosi chako cha Yanga. Unaizungumziaje hilo katika mechi iliyopita kati ya Lipuli na Yanga? Mwake mlikuwa na matumaini makubwa sana ya kuvuka hatua hiyo.
Kimsingi mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kufungwa na draw. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tumepokea matokeo kwamba ni sehemu ya mchezo.
Viongozi wamechaguliwa juzi, kwa na nafasi ya kujipanga, kuisoma timu, kujua kuna shida wapi, kuna mapungufu wapi ili waboreshe. Kwa hiyo tukianza kuwahukumu sasa hivi ni mapema sana.